Tazame mimi, usitazame huko.
Una tatizo gani?
Usijali, kwa kuwa umefika hapa hakuna kinachoshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaomba ajili ya kufungua ibada yetu takatifu ya leo, siku takatifu kabisa iliyobarikiwa na Bwana, iliyokubalika machoni kwa Bwana. Nitaomba kwa ajili ya kufungua ibada. Mtakatifu, mtakatifu, na vifungo wanahitaji kufunguliwa. E Mwenyezi Mungu, naomba ushushe upako wako ili ibada ya leo iwe nzuri, takatifu, yenkapo wawili watatu, lazima nawe uko pamoja nasi. Baba, ninakuja mbele zako mfalme wa amani, nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo. Hai Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kuja kanisani anakuja kwa mazoea. Kuna wengine wanakuja wamechelewa, hamjui kwamba kuchelewa ina athari kubwa sana katika maisha yetu, lakini leo tunamsifu Mungu katika roho na kweli. Semeni katika roho na kweli.
Amen. Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Amina. Nitaanzisha pambio. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Bwana sifiwe.
Amen, amen,
Ame, Bwana sifiwe.
amen, amen,
Yesu anaweza. Baba anaweza. Bwana sifiwe.
Amen.
Ame, Bwana sifiwe.
Amen.
Ame, Bwana sifiwe.
Amen.
Anatupenda sisi, anatupenda. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Bwana sifiwe. Ame, Bwana sifiwe. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Bwana sifiwe. Ame, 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 Bwana sifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaenda kuimba wimbo wa kuabudu ajili ya kukaribisha Roho Mtakatifu katika siku hii ya leo, ili Bwana ashuke aifunike ibada yetu. Tuko pamoja?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Twende rohoni. Naomba unapoimba wimbo huu, sawa? Zama rohoni. Usiimbe tu kama unaimba mazoea, na kuomba uzame rohoni ili Bwana akaweze kutenda muujiza mkubwa katika maisha yako.
Amen. Anatenda maajabu, mimi siwezi kusahau.
Haleluya.
Anatenda maajabu, wala siwezi kusahau.
Funga macho yetu.
Anatenda maajabu, mimi siwezi kusahau. Anatenda maajabu, anatenda maajabu,
Anatenda maajabu, siwezi kusahau.
wala Baba
Anatenda maajabu,
Baba mimi siwezi kusahau. Anatenda maajabu,
Anatenda maajabu,
Baba mimi siwezi kusahau.
Anatenda maajabu, nami siwezi kusahau. Anatenda maajabu.
Anaponya watu wengi, wala siwezi kusahau.
Haleluya. Haleluya.
Anatenda maajabu Yesu, mimi siwezi kusahau. Anatenda maajabu, mimi siwezi kueleza. Anatenda maajabu,
Anatenda maajabu,
anatenda maajabu,
anatenda maajabu,
Tunaimba mara ya mwisho, tunaenda kuomba. Haya.
anatenda maajabu, mimi siwezi kueleza.
Haleluya.
Anatenda maajabu, nami siwezi kusahau.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye mahali pa juu alipotukuka mfalme wa amani. Baba, tizama vitu vyote vilivyopo duniani ni mali yako. Hata sisi pia mfalme wa amani ni mali yako.
Tunakushukuru Mungu hata kwa kufika mahali hapa.
Tunaomba mfalme wa amani ukaifunike ibada hii kwa moto wako wa Roho Mtakatifu.
Damu yako takatifu Mungu mtakatifu ikafunike katika eneo hili.
Mungu wangu wa majeshi, naomba ukashuke katika ibada hii.
Mungu mtakatifu, uwezo wako ukawe juu ya watoto wako.
Katusaidie mfalme wa amani. Baba, tizama mfalme wa amani, wote wamekuja hapo, wameacha kazi zao, wamekuja kuabudu wewe.
Nalifunika anga lote kwa damu yako takatifu Mungu, katika jina la Yesu Kristo usioshindwa.
Fanyia miujiza kwa siku hii ya leo.
Mungu mwenye mamlaka, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako Baba.
Mfalme wa amani, tunaomba mamlaka yako akashuke leo.
Ninaona uwepo wako mahali hapa, ninaona uwezo wako umefunika mahali hapa, nguvu zako zimetua mahali hapa Mungu, kwa ajili ya uwezo wako Mungu.
Tunaomba maajabu yako mfalme wa amani yakawe pamoja nasi. Mwenyezi Mungu, tizama mfalme wa amani, wengi wamekuja hapa mfalme wa amani, wanategemea siku ya amani, na ukatutendee kila mmoja alichotarajia.
Asante Mungu wa uweza, asante Mungu mwenye nguvu mahali hapa, ili kuwa katikati ya watoto wako, ili kuwasaidia, ili kuwajenga, ili kuwafungua na kuwafanikisha katika mipango yao yote.
Mfalme wa amani, kafungue mioyo yetu Baba, tukaweze kukuabudu, kukusifu na kusikiliza neno lako mfalme wa amani katika roho na kweli.
Asante Mungu wa uweza, kwa maana Bwana unatenda. Mungu mtakatifu, kama ilivyoandikwa, tembeeni ndani yangu nami nitatembea ndani yenu.
Kafungue mioyo yetu, kafungue masikio yetu mfalme wa amani, tusikilizapo neno Baba tukaweza kulisikiliza katika roho na kweli, tusisikilize ukapitia kubali Baba, yakaweze kutujenga ndani ya mioyo yetu.
Mungu mtakatifu, umewaleta watoto wako mahali hapa ili watembee ndani yako na watembee ndani yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu mtakatifu mwenye uweza, tunakushukuru Mungu, kama imeandikwa nao, ina maana imeandikwa, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu litalifanya, na imeandikwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa.
Nikiomba kwa hayo machache mfalme wa amani, mengi wewe Baba unayo, katika jina lako Yesu Bwana Mwokozi wangu.
Ninakushukuru Mungu kwa maana watoto wako wanakwenda kuponywa sasa na kufunguliwa na kuwa huru kabisa katika jina la Yesu mtakatifu. Anga hili Bwana ukalitawale, tawala ardhi yote, miti, misitu, vichaka na mapori yote, mito, maziwa na Bwana njia panda zote, damu yako takatifu ikatawale na mahali hapo pote, milima na mabonde, katika sioshindwa. Alfa na Omega, wewe ni mkuu kuliko wote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hujawahi kushindwa. Ulianza kuwepo kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, hata sasa uko na unaendelea kuweko, lakini vyote vitapita, lakini Bwana utadumu milele na milele. Tunakushukuru Mungu kwa kutuchagua jioni hii ya leo kukutana mahali hapa kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neema yako, maana kama jinsi ilivyonenwa, neno lako ni uzima, neno lako ni chakula. Ubarikiwe.
Toa, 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 toa ndugu, ubarikiwe.
Toa, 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 toa
Ndugu toa,
Jamaa, ubarikiwe.
toa, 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 toa ndugu ubarikiwe.
ndugu toa, ubarikiwe.
Toa, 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 toa ndugu, ubarikiwe.
Toa ndugu toa, ubarikiwe.
Toa, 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 toa
Toa ndugu toa, ubarikiwe.
Toa, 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 toa ndugu, toa, ubarikiwe.
toa, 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 toa ndugu ubarikiwe.
Toa, ubarikiwe.
Toa, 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 toa Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo, karibu ombe matoleo ya leo. Unaweza ukasimama hata hapa ukaomba na Mungu akakusikia. Weka hapa matoleo, omba hapo ulipo, Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, karibu ombe matoleo ya leo.
Amen. Basi tufunge macho wakati tukiombea, Bwana aweze kuongea nasi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hiyo iliyotoka katika mikono yako ya watoto wako. Mungu mtakatifu, ulikuwa na kusudi jema la wao kutolea sabato juu. Mungu mtakatifu, kama jinsi ilivyoandikwa, taifa hili lote mmelaaniwa kwa sababu ya mnanibia zaka, leteni ghala kamili, zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nakushukuru Mungu, watoto wako umewapa ufahamu, umewapa akili kama jinsi ilivyoandikwa huwa Mungu anachungulia duniani, watazama kama yupo mwenye akili amtafutai Mungu, lakini Mungu hela hiyo amekuja kutafuta kutolea sadaka ili kuhimiza huduma yako ifanikiwe. Ninaomba ukazidishe na kufanikisha katika mipango yake yote, na ukapazidishe pale ambapo ameenda kutoa. Mungu mtakatifu, ukapazidishe maradufu zaidi, na ukamfanye kupitia sadaka hiyo Mungu mtakatifu akawe salama siku zote katika maisha yake, akawe na ulinzi, maana imeandikwa, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamani, hoi hai.
Hai.
Huu ni muda wa ushuhuda, lakini leo itakuwa tofauti kidogo na tulivyozoea. Leo tuna binti yetu hapa. Kwanza nimefurahi kabisa leo kumuona. Naona mbingu zote zimefunguka na malaika wote wanashangilia.
Amen. Amen.
Binti Mwenda, pita mbele binti yangu. Kanisa, haleluya! Bila shaka mnamuona huyu aliyepo mbele yenu.
Amen.
Atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, katoka wapi. Lakini atajitambulisha kwa majina yake sababu ya kufika mpaka hapa alipo. Huenda hataweza sana kueleza, lakini nitaeleza. Karibu.
Naitwa Mwenda, ninasoma shule ya msingi Kifindike. Kama mnavyoniona mbele yenu, na ushuhuda, naomba niongee.
Mwenda, njoo mdogo wangu. Mwenda, kama nilivyokuambia utakubali kushusha mkoba wangu?
Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Najua mimi nipo darasa la saba, unanihusisha na mikoba yako, mimi sitaki. Mimi
Sasa kama hutokubali chochote ninachokufanyia mwenyewe, nitakufanya chochote ninachokielewa mimi mwenyewe utakiona. Sawa? Unakubali Mwenda?
sitakubali.
Utakubali. Mtazame mimi, usitazame huko. Nielewe? Utakubali? Nakuuliza, utakubali? Sasa chochote ninachokufanyia wewe mwenyewe utashangaa. Nitakufanyia kweli. Hata unitolee mchozi, unitolee makamasi. Chochote ninachotaka ufanye.
Sitakubali.
Nishakwambia kabisa. Unielewe?
Velo. Velo. Wa Velo. Velo.
Abe dada.
Mbona nakuita muda wote, ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko nyuma nafanya usafi.
Sasa sikia, mimi naenda kazini maana nimechelewa kidogo.
Sawa. Lakini baadaye nitaenda kanisani.
Umekaa vibaya?
Kidogo.
Sawa, ila hakikisha usafi kila kitu umeacha vizuri, sawa?
Haya. Dada, Saa 8 nitaelekea kanisani kama nilivyokuambia, lakini utazikuta pale mlango chini ya mlango.
Ah, sawa.
Haya dada, Mungu akutangulie.
Amina.
Bibi, mimi naenda shule.
Mjukuu wangu Mwenda, nilikwambia ulisi mikoba yangu ya uchawi, hukunisikia. Angalia sasa kinachokutokea.
Hapana, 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 hapana.
Binti
Hapana.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ni mali yako. Hata binti huyu ni mali yako. Baba, mtazame binti huyu, kama kuna kitu kimemwingia cha kinyume na wewe Baba, ninaenda kinyume na kila nguvu zote za mwovu ibilisi, naenda kuvunja, naenda kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tizama wakuu wa anga, wakuu wa kuzimu, ninafunga njia zenu zote, ninaharibu, ninavunja, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninaomba fahamu za mtoto huyu zirejee kwa jina lako Yesu Kristo uliye hai, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Mwenda.
Unaitwa Mwenda. Unasoma shule gani?
Nasoma shule ya msingi Findike.
Findike. Nini kimekupata? Binti, nini kimekupata? Unaweza kwenda shule mwenyewe? Nitakupeleka.
Aisha, hivi Mwenda na matatizo gani? Kuna matatizo gani? Fanyeni hivi, nyie nendeni, mimi Mwenda nitaongea naye sawa? Ah, kesho. Mwenda, nikuchukulie soda. Chakula je? Mwenda, una tatizo gani wewe? Niambie basi tatizo linalokusumbua. Mwenda, sikiliza, mimi ni mwalimu wako. Hebu niambie kinachokusumbua, maana hauko sawa kabisa na wanafunzi wenzako.
Hadi wenyewe wanakushangaa. Una tatizo gani? Nini tatizo? Mwenda, mimi ni mwalimu wako, unanijua kila siku, unaniona. Niambie basi sababu. Sasa mbona unalia? Mwenda, acha basi kulia Mwenda, sawa? Sawa, hebu niambie tatizo linalokusumbua ili nijue na mimi nikusaidiaje. Mwenda, Mwenda, acha kulia. Hebu niambie kinachokusumbua basi. Tatizo ni nini? Una matatizo? Mwenda, basi acha kulia basi, usilie. Sawa? Sawa Mwenda? Basi nyamaza, usilie. Nyamaza basi. Basi amka twende. Twende basi. Wai basi nyumbani eti. Ukapumzike sawa?
Hodi.
Karibu. Bi Mwenda, shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako. Mdogo wako nimemkuta.
Hayupo.
Nyinyi ndio mlichukua jukuu za watu. Kuanzia sasa wewe na mdogo wako na mjukuu wangu, lolote ninalofanya msishangae. Mmenisikia? Najua kunitazama macho.
Dada, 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 kulikoni? Mbona uko hivi?
Bi Mwenda amekuja hapa. Yaani kanifoka. Kanifoka hadi kanipa maneno ya kutisha.
Bi Mwenda, hili jina kama nalikumbuka. Ah, nimekumbuka siku moja asubuhi nilikuwa natoka kanisani. Nilikutana na binti moja analia, machozi yanambubujika, alafu alikuwa amesimama. Nikamwangalia. Baadaye akataka kudondoka, nikamdaka. Ile namdaka, nikamwombea. Baadaye fahamu ziliporejea nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Mwenda. Nikamuuliza unasoma shule gani? Akaniambia anasoma shule ya Kifindike. Sasa nilipomwangalia nikaona kama ana matatizo, nikamuuliza una matatizo gani, lakini hakuweza kunielezea kwa wakati ule. Baadaye nikampeleka shule, nilipomfikisha kama hapa na pale, nikamwambia unaweza kwenda, ila navyoona ule mtoto ana matatizo na yale maneno anayotoa bibi yake, naona kabisa hapo kuna kitu hakipo sawa.
Sasa tufanyeje ili kumsaidia?
Okay, nina wazo. Unaonaje kanisani kwetu si kuna maombi? Unaonaje tukamchukua tukaenda naye kanisani tukamfanyia maombi na imani atakuwa sawa.
Sawa. Nalo jambo zuri.
Sio hivyo sasa dada. Kuandalia.
Vero. Vero.
Abe dada.
Njoo na kiti.
Niambie dada.
Vero. Kikweli, yani bado nawaza yule bibi alivyokuja jana. Yaani yale maneno aliyoyatoa yananinyima raha kabisa. Sasa alivyoondoka anasema kwamba wewe pamoja na mdogo wako na mjukuu wangu Mwenda, kitakachowatokeeni mtaona. Wewe na mimi tunahusika vipi kuhusu hilo?
Dada, kweli mimi nashindwa nianzie wapi, lakini yule mtoto ana matatizo tena makubwa. Jana nilipokuwa kwenye maombi, nilijaribu kumweka kwenye maombi yule mtoto ili niombe kwa ajili yake, lakini nilimuona yule mtoto ana matatizo na anahitaji msaada wa haraka sana. Sasa basi, mi naona msaada mkubwa ni kanisani tu.
Kanisani?
Ndiyo.
Mimi yule mtoto nilimuita, nikawa nimemuuliza kuhusu kinachomsumbua, tatizo yeye na bibi yake ni nini, lakini hakuongea kitu chochote. Sasa kuhusu kumpeleka kanisani ndo atakubali?
Hodi.
Karibu, karibu,
Asante.
karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Habari ya uzima? Za hapa.
Nzuri, karibu keti.
Asante. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Habari za hapa? Nzuri. Asante.
Dada, huyu ni mwenzangu anaitwa Jacob. Jacob, huyu ni dada yangu anaitwa Jennifer.
Naam. Nafurahi sana kumfahamu.
Karibu sana.
Karibu sana tena, afadhali umekuja.
Asante sana dada.
Yaani wewe acha, afadhali umefika. Jana alikuja Bi Mwenda hapa, yaani kanifoka, kafoka, alafu kaondoka kaacha maneno ya kutisha. Mpaka sasa hivi sina raha, sina furaha, sina hata amani.
Sawa. Kuhusu hilo swala Veronica alishaongea na mimi. Sawa. Ndio maana nikatokea hivi, nimeamua bora nipitie kwa Veronica ili tujadili jinsi gani tutaweza kumsaidia. Sawa. Kwa hiyo ninachofikiria jioni tumpeleke kanisani.
Maombi. Lakini nilijaribu kuongea naye Mwenda mwenyewe, ila hakuniambia kitu chochote zaidi ya kulia. Alikata kata kabisa kuniambia. Sasa kuhusu kwenda kanisani atakubali kweli?
Atakubali. Tutafanya maombi, Yesu ataleta wepesi. Kwa hiyo atakubali na tutamwombea.
Tujaribu kama itawezekana.
Sasa tujaribu. Sawa. Wewe kuwa na amani, Mwenda anarudi katika hali yake. Kwa maana kwa Yesu hakuna kinachowezekana.
Sawa.
Kuwa na amani.
Jacob.
Yeah.
Taficha siri hii mpaka lini? Sipendi bibi anavyonifanyia. Napenda kusoma, sipendi uchawi. Hapana, nimeshindwa kuvumilia. Bora niende kwa mwalimu wangu nikamwambia ukweli, huenda atanisaidia. Litakalo Kuwa naliwe.
Mwenda. Karibu kae. Kulikoni? Mbona jioni hii? Kuna tatizo?
Ndio mwalimu.
Niambie.
Mwalimu, nimekuja kukuambia ukweli kuwa bibi yangu
Subiri. Velo. Njoo.
Mwenda. Karibu.
Haya, tuambie.
Nimekuja kuambia ukweli kwa sababu ya mwalimu wangu kuwa bibi anavyonifanyia si vizuri.
Usijali, kwa kuwa umefika hapa hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Sawa? Umenikuta najiandaa kwenda kanisani. Uko tayari tuende kanisani? Vizuri.
Sasa inabidi tuongozane. Ngoja niweke basi mboga yangu ndani. Nimeenda.
Dada, leta Biblia. Ninaharibu kila nguvu zote za mwovu Ibilisi. Ninakamata wakuu wa anga, ninakamata wakuu wa kuzimu, ninakamata wakuu wa makaburini kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninachoma kwa moto wa damu ya Yesu. Bali Bwana wa majeshi, shuka katika ibada hii. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, atufunike kwa damu yako ya Yesu Kristo. Nikiomba
Bibi yangu, mimi nimekuja kuombea, tumekuja kukuombea ili uokoke bibi. Amka bibi. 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 Bibi, umeniacha peke yangu, mimi nitaishi na nani bibi?
Mwenda.
Bibi yangu mimi, bibi.
Mwenda. Mwenda. Nyamaza basi, jikaze.
Bibi yangu.
Mwenda.
Bibi yangu mimi.
Nyamaza basi, jikaze Mwenda, acha kulia hivyo. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nyamaza basi, usilie.
Basi Mwenda, basi jikaze, jikaze. Ukilia sana na wewe tutakupoteza Mwenda. Jikaze, sawa?
Usilie basi. Nyamaza basi, jikaze.